Msikilizaji wangu, tumezungumza faida za ajira na kama tulivyoona faida ni nyingi, lakini kila chenye faida hakikosagi changamoto. Ndio hali ya dunia. Basi pamoja na faida nyingi za ajira, bado kuna changamoto lukuki katika soko la ajira, hasa siku za karibuni na hasa of course katika nchi yetu ambayo ndio naifahamu, katika context ya nchi yetu kuna changamoto. Moja ya changamoto kubwa kwanza ni nafasi zenyewe za upatikanaji wa ajira. Kuna wahitaji wengi na nafasi za ajira kidogo. Kwa hiyo upatikanaji wa ajira kwa kweli ni changamoto kubwa ambazo zinaleta stresi nyingi, sio tu kwa watafutaji wa kazi, lakini hata kwa watu wazima, yani sio kwa vijana. Kuna watu wamemaliza vyuo miaka 3, 4, 5, 6, kwa kweli wanatoka kwa ujana wanaingia kwenye utu uzima na bado hawajapata ajira. Ni stress, inaleta shida. Na sio kwa vijana au watafutaji kazi tu, tuwafikirie hata wazazi wa hawa vijana. Wamewasomesha, wametumia pesa nyingi, wengine wameingia mikopo kwa matarajio kwamba kijana wangu akiweza kupata ajira atajisaidia yeye mwenyewe, lakini na baadaye atanisaidia mimi. Kiafrika watoto wetu ni insurance. Tunawekeza kwa watoto tukijua kama watatusaidia. Sasa unavyokuta mtoto wako haendi vile unavyotamani, na sio kwa kosa lake, anatafuta kazi hapati, kwa kweli inaumiza, ina stress, inaleta shida. Wazee wengine wanakufa siku sio zao kwa sababu dreams za familia zao hawazioni. Yeah? Tukiachia hayo, tuje kwenye job security. Yeah? Job security nayo ni changamoto. Unapata kazi, kazi yenyewe haidumu. Mfano mzuri hapa juzi tu, wengi mtakuwa mnafahamu yaliyotokea kwa Trump. Trump ameaffect dunia nzima. Watu wengi waliokuwa wameajiriwa katika sekta mbalimbali, NGOs, wengi sasa hivi wako nyumbani. Hawa watu hawana kosa lolote, hamna walichokosa, hawakuwa wazembe, hawakuwa nini, walikuwa na all the effort, waliwekeza nguvu zao, waliwekeza busara zao, wengine walikuwa wanaamka saa 10 kufanya hizo kazi, lakini siku moja tu mtu mmoja mwenye ajira yake ambaye ndio Trump akasema mchezo umekwisha. Ni shida, ni shida sana. Yeah. Tukiachia hayo, kuna ajira ambazo yani mtu hukui, unakaa pale pale. Siku zinaenda, miaka inaenda, ukumbuke unavyokuwa na maisha, umri unavyozidi na majukumu yanaongezeka. Kama ulikuwa kijana unaanza kupata watoto, lakini fursa za kazi zimebaki pale pale, position yako iko pale pale. Ni challenge. Nitawapa mfano. Mimi nina rafiki yangu mmoja ambaye tulisomaga wote chuo kikuu hiyo miaka ya 80 na kitu. Rafiki yangu yule alikuwa anafanya kazi katika kampuni kubwa, sitaki kuitaja kwa sababu iko hapa hapa. Lakini jamani, mama yule dada yule alikaa miaka 20 hajawahi kupandishwa cheo. Kampuni kubwa. Kwa hiyo sisi tunaomuona huku mtaani tunafikiri mambo yake yako safi. Lakini siku hiyo akaniambia, Devota, unajua tulikuwa tunaongea tu. Akaniambia, Devota, unajua mimi sijui barua za promotion zimeandikwaje. Nikamwambia, what? Wewe wakati huo ashajiongeza na masters. Nikamwambia ni nini hiki? Akaniambia sijawahi kupandishwa cheo, nilipoanzia ndio nipo. Nikasema Mungu, what is this? Kwa kweli nilishangaa sana, na ni kampuni kubwa tena ya watu wa nje, sitaki kuwataja, lakini ilinifikirisha sana. Nikamwambia sasa inakuwaje? Akasema wakati huo ana miaka 50, around 50. Akasema kuna opportunity imetoka ya kuacha kazi, mimi naacha kazi. Nikamwambia unaacha kazi? Eh, unaenda wapi? Akasema kokote ninakoenda nitaenda, lakini kwa hapa enough. Basi sasa mimi rohoni kwangu nikasema jamani, hivi inawezekana? Kuonyesha kwamba mama huyu hakuwa mtu mbovu kiasi hicho. Leo ninavyokuambia, yani alifanya kazi ya kuajiriwa kwa miaka 20, lakini amekuwa akijiajiri kwa miaka kama 10.
Mimi nakwambia kwa miaka hiyo 10 amebadilisha trajectory ya maisha yake. Alikuwa na hasira ya maendeleo sijawahi kuona. Alikuwa na financial discipline sijawahi kuona. Nachojua ni mwaminifu sana, yani Mkristo. Alichukua ile pensheni yake akatoa fungu la 10 yote, yani si hivi fungu la 10 akatoa, akamwambia Mungu, mimi nataka mabadiliko ya maisha yangu, nimetoa 10% na 90%, naomba uniongoze. Yani ameinvest, ni real estate developer. Bahati nzuri katika kazi yake na kupambana kwake alikuwa na kiwanja kwenye very prime area. Hapa nikikwambia income yake kwa hiyo real estate yake, nafikiri huko ananisikia na kupongeza madam, umekuwa mentor yangu kwenye mambo mengi. Yani amefanikiwa, eh? Sio hiyo tu, katika mambo mambo, unaona mimi napendaga sana mambo ya kusoma soma, eh? Mambo ya investment. Nikamwambia yani huko ulikofanya good, lakini diversify, ingia na kwenye soko la hisa. Jamani, yule ni unajua mwanafunzi mwaminifu hivi sasa hivi anawekeza, yani anakwenda vizuri, eh? Kwa hiyo nataka nikwambie nini, tunarudi kule kule, kuna njia nne: kuna kuajiriwa, kuna kujiajiri, eh? Kuna kuwekeza, kuna kufanya biashara. Ukiona mambo yamekataa, umefanya kile unachoweza kufanya na kimeshindikana, kuna plan B. Huyo rafiki yangu kwa kweli anakwenda vizuri, na from the way ninavyomuona kiu yake ya maendeleo, haijalishi amechelewa kuingia huku, lakini kawahi kuliko watu wengi sana, eh? Yani yeye anasoma vitabu vya investment, anafuatilia kama kitu akielewi, mtakijadili, yani mpaka kieleweki, ana compensate, eh? Namwambiaga tu, maana kila siku ananiambia unajua mimi nimechelewa, mimi nimekosea. Namwambia no, usipoteze muda kufikiria yaliyopita na yaliyoharibika. Fikiria zaidi katika hiki kipindi umefanya nini, eh? Unajua unavyopoteza muda kwenye kucomplain ni kama tairi la gari. Fikiria tairi la gari alafu ulitoe pumzi, linatembea? Linatembea? Msikilizaji wangu, linatembea, eh? Sasa achana na kupoteza kulament, kulalamika. You know, you know. Nilikutana na bosi mbaya, wazazi wangu sijui bla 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 bla. That is history, eh? Karata unazo wewe mikononi unazichezaje? Zicheze. Vijana wao, nimetoa mfano wa mwajiriwa hodari ambaye kwa kweli naweza kusema alikutana na kazi mbaya, na kazi mbaya zipo. Wakati fulani kuna tajiri mmoja anaitwa Michael, Mchina mmoja anaitwa Michael nani sijui, nitamkumbuka. Michael somebody. Yule bwana alisemaje? Unapoajiriwa tafuta a good boss. Don't worry about the pay, but ensure you have a good boss. The boss who can grow you, who can encourage you, kwa sababu from that that you are getting from your boss you can be anything. Yule anaitwa Michael, nitamkumbuka tu. Basi sasa nimetoa mfano wa mtu alikutana na bosi mbaya, ajira mbaya, na kwa kweli ikamstress, ikampotezea, siwezi kusema ikampotezea, in fact imempa hasira ambayo sasa anaondoka nduki na atafika tu kwa the way ninavyomuona. Najua kuna vijana wanaotafuta ajira. Naomba this time, kwa sababu vijana, kuna wakati nilidefine vijana nao wa target. Mi vijana wangu mpaka miaka 50 ni kijana tu, eh? Sasa leo nataka kuzungumza na wazazi, wazazi ambao ndio wana wajibu wa kwanza wa kupanga watoto wao, eh? Katika pita pita zangu na kwa sababu ya interest yangu, kwa kweli mimi tamaa yangu ni kuona kila mtu anafanikiwa. Utakuta kwa wanaonifahamu kama ni kijana, mara nyingi nitakuuliza, okay, unafanya nini? Interest yako ni nini? Unataka kuwa nani? Napendaga sana maswali ya namna hiyo. Sasa katika harakati za namna hiyo, Wakati fulani akaja binti mmoja, ni binti ambaye wazazi wake nawafahamu, wasomi wazuri, particularly baba yake ni msomi mzuri, ni professional, yeah. Lakini nikashangaa yule binti akaniambia, "Auntie, nataka unipe ushauri, nataka," na alikuwa amemaliza form 6, nataka kutafuta kozi ya kufanya. Okay. Na kwa kiasi fulani tukazungumza, lakini alikuwa ameshafanya nani maamuzi. Mimi swali la kwanza nikamuuliza, nikamwambia, "Umeshazungumza na baba yako kuhusu swala hili?" Akasema, "Eh, nimezungumza naye." Nikamwambia, "Amekwambiaje?" Akasema, "Ah, baba ameniambia niangalie interest zangu." I was very disappointed. Kwa mzazi unayenisikiliza, kuna mama unayefikiri swala hili la mazungumzo na kijana wako, binti au kijana, ni ajenda ya baba. No, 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 no. You are making a big irresponsibility. Kuna baba anayefikiri masuala haya kuzungumza na watoto ni ajenda ya mama. You are very wrong. Kuna yule ambaye anafikiri mambo haya yatazungumziwa chuoni au shuleni, career masters. You are very wrong. Eh? Nikiwa na tafakari ajenda hii na hasa baada ya kukutana na huyo binti, nilifanya utafiti wangu kuona hivi high school kuna career masters tena? Zamani walikuwepo ambao walikuwa na wagaidi vijana kwa upana, kwa urefu, yani what is there katika maisha. Nasikia siku hizi hazipo kiivo. Nilifanya research ndogo, kwa hiyo I stand to learn more kama zipo, lakini kwa utafiti mdogo niliofanya hilo jambo halipo. Sasa narudi kwako mzazi, wewe unayemwambia mtoto wako achague interest zake. Hivi mtoto wako ana exposure kiasi gani cha kuweza kufanya maamuzi sahihi, maamuzi mazito ya maisha yake? Sijasema umchagulie mtoto wako course au taaluma, lakini engage na mtoto wako, msikilize, eh? Mmentor, unaweza kwanza mwelewe hivi hicho anachosema anakipenda, anakifahamu. Kuna fashion, kuna mtu anaweza tu akawa anasema nataka kuwa engineer, nataka kuwa sijui rubani, nataka sijui kuwa nani. Sasa nirudi kwenye huu mfano wa huyu mtoto aliyekuja mimi kuniomba career advice akiwa amemaliza high school. Nikamuuliza, "Baba yako anasemaje?" Akaniambia, "Baba amesema niangalie mimi napenda nini." Sasa mimi nikamuuliza, "Ah, kama ameshakwambia uchague unachokipenda, sasa mbona unakuja kwangu? Sasa mimi nisemeje? Yaani nataka mimi niende tofauti na baba yako?" Basi akafambo fambo pale, lakini nikaangalia kwamba huyu mtoto ni innocent. Yeah? Ni innocent kwa mawazo yangu mimi, na ndio maana naileta hapa, naileta kwa wazazi. Kwa sababu mimi nimewambieni vijana nao wafikiria mimi mpaka miaka 60 bado ni kijana. Wengi wana watoto. Timiza wajibu wako. Kwa nini unataka mtoto wako aishi kama kuku wa kienyeji? Kumbuka hata kuku wa kienyeji tunawaboost kuwapa chakula, si ndio? Kuku wa mjini wote wanaosikia kuku wa kienyeji, kuku wa kienyeji, wale wanapewa na chakula ndio wanakuwa mapema. Sasa wewe exposure yako umesoma, huna nafasi ya kukaa na mtoto wako kusikiliza interest zake. Sikatai, sikiliza interest zake, lakini msaidie kuzielewa zaidi. Hiyo ajira nayoitaka ipo, eh? Huenda ni ya kusadikika, eh? Okay, inawezekana kweli hafikirii kuajiriwa. Mwangalie enthusiasm yake, mwangalie anaijua mapana na marefu, kwa sababu kwa kweli kwa dunia ya leo mtu asome kitu ambacho anaweza kuajiriwa, ikishindikana kuajiriwa akajiajiri, kwa sababu kuna plani A na B, na haya yote yanatokana na mwanzo mchakato wa kuchagua. Unajua tunavyokwenda Kuanzia high school unaanza kuchagua masomo, unajenga, unatengeneza block. Eh? Ukitengeneza nyumba ya ghorofa unaweka vyuma huku chini, si ndio? Eh? Huwezi leo ukawa umesoma historia sijui na labda masomo ya lugha, halafu ukifika chuo kikuu ukasema unataka kuwa engineer. Inawezekana? Eh? Lakini unakuta kuna mtoto amefaulu masomo yote, ana uwezo wa yote. Wewe unamsaidiaje kufanya conversation ya kilicho sahihi? Eh? Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, kwa kweli chukueni wajibu wenu. Hapa ni wazazi wote. Baba, usifikiri hili ni ajenda ya mama. Mama, usifikiri hii ni ajenda ya baba. Kila mmoja na nafasi yake, kila mtu atumie nafasi yake, atumie eneo lake. Uliye mama unayefanya kazi labda za mikono, uko jikoni, ndani ya hiyo weza kumwelewa mtoto wako, eh? Kama umefikia mahali fulani pa uelewa, msogeze mahali pengine ambako atapata mafanikio. Hii inanikumbusha another story. Kuna rafiki yangu, ni ndugu yangu, yeye hakuwa amesoma kiivo, na nafikiri ananielewa kwa sababu mara nyingi huwa anasema hivyo, lakini ni mtu mmoja mzuri sana, ana akili sana, na mimi nimejifunza mengi sana kwake. Mtoto wake alivyokuwa amemaliza form 4 akaniambia, "Devota, naomba mtoto wangu aje kukaa kwenu." Nikamwambia, "You're not serious. Kwa nini?" Akasema, "Ah, bahati mbaya wakati huo mume wake alikuwa amefariki." Eh? Akaniambia, "Naomba mtoto wangu akae kwenu. Nyinyi ni wasomi, mtajua namna ya kuongea. We na mume wako mtajua namna ya kuongea na mtoto wangu. Hivi mimi mtoto wangu nitaongea naye nini?" Leo hii ninavyoongea, yule kijana ni mhasibu mmoja mzuri sana and very successful. Kwa sababu mama alitimiza wajibu wake, alimlink mtoto kunako takiwa, hakumwacha vinginevyo. Na kwa kweli hili ni la muhimu sana, natamani hata nilizungumza zaidi, labda tunalizungumza wakati mwingine, lakini la msingi, timiza kama guardian, timiza wajibu wako, msapoti mtoto, sio kumchagulia professional per se, lakini kummenta, kumguide, kumtafutia information, kumtafutia connection ili ajue anachokichagua. Maana yake ni nini? Akikijua kuanzia mwanzo, hata kuwa mmoja wale interviews wangu ambao wanasema kwamba ili hatukusoma kwenye darasa letu la finance. Really? Eh? Sio kosa lake, ukiangalia ni chimbuko lake. Eh? Na hapa nirudie tena, najua unajua Karakana Mkwanja inazungumzwa, inasikilizwa na watu wengi, huenda na watu wa serikali watasikiliza, huenda mtu wa maamuzi yupo katika wateja wangu, kwa sababu wateja ni wengi wanaosikiliza. Kama waheshimiwa watunga sheria mpo, kama wabunge mpo, kama watu wa wizara ya elimu mpo, jamani, swala la career development, career support kama halitiliwi maanani, ni wakati mwafaka kutiliwa maanani, eh? Kwa sababu hapa nazungumza wazazi wamentor watoto, lakini sio kila mzazi ana uwezo wa kumentor mtoto wake, eh? Kwa sababu huyu mtoto ambaye hajapata proper support ni tatizo kwa taifa, eh? Ni tatizo kwa taifa. Huenda tumepoteza asset kubwa sana just because ya kupata support, eh? Hapa nitamaliza hii kwa story ambayo wengi pia huenda mnaifahamu. Kuna mwandishi mmoja guru sana anaitwa Ben Carson. Utaona mimi napenda kusoma vitabu. Ben Carson kwenye kitabu chake cha Think Big. Ben Carson ni Marekani, yupo ni mmoja alikuwa, kuna kitabu ameandika pia cha Gifted Hands. Yeye ndio alikuwa ni mtu aliyefanya operation ya kuseparate yale mapacha wanaounganika kwa mara ya kwanza. Lakini huyu Ben Carson alikulia Uswahilini, ni mtoto wa Afro-American, mtoto wa Uswahilini. Mi sitaki kusema Uswahilini wetu uko wapi, lakini pa imagine Uswahilini, yani unajua magoma yanapigwa mwanzo mwisho. Kwa hiyo Beni alikuwa yeye na kakake, kwa hiyo alikuwa mtaani na mama yao alikuwa, kwa lugha ya kisiku hizi tutaita, alikuwa house girl, alikuwa mfanyakazi wa ndani, lakini alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba ya wazungu, wazungu ambao wamesoma wako vizuri. Sasa yule mama Alikwenda kufanya ile kazi kwa sababu ndio aliyokuwa na uwezo kuifanya, lakini ndani ya kichwani kwake alikuwa anasema this is enough, mimi nimepitia hapa, watoto wangu sitaki wapite hapa. Kwa hiyo mama huyu kila wakati alikuwa anawaambia watoto wake kwamba mna uwezo mkubwa. Kwa stori ya Benson, nani huyu Ben Carson akiwa huko chini akiwa anasoma, kwa sababu unajua watoto wa Swahilini hamna taa hamna nini, kusoma ni kucheza cheza tu mipira what what. Kwa hiyo alikuwa hapendi kusoma, lakini mama yake na house girl wake, piga ua garagaza, watoto wangu kila siku mtasoma, kila siku mtasoma, anawapa vitabu, anawapa nini. Sasa wale watoto walikuwa wanaona kama mama anawanyanyasa sana, kwa sababu huko mtaani ngoma zimepigwa kweli kweli, lakini mama anawang'ang'ania kusoma. To cut the long story short, katika vile vitabu alivyokuwa anasoma, siku moja akasoma mambo ya mawe, yani kama yani mawe hayo, nafikiri watu wa madini watakuwa najua. Sasa darasani, si unajua watoto wale ambao hawasomi, wale wasio serious na masomo wanakaga kule mwisho. Kwa hiyo Beni alikuwa kule anapiga mastori tu, afuatilii kinachoendelea, anatimiza wajibu. Sasa siku hiyo mwalimu akauliza swali, lakini Beni alilisoma kwenye kitabu alichopewa na mamake. Sasa akawa anaogopa kunyosha mkono, lakini ananyosha kidogo kidogo, yani darasani. Anasema ah, ile swali kana alifahamu, akanyosha, akanyosha. Mwalimu akasema, "Yes Beni, I can see you. Tell us." Kwa mara ya kwanza Beni ndio anajibu swali darasani. Beni alifunguka kwa kile kitu alichokisoma na alichokielewa, na hiyo yalikuwa mageuzi ya maisha ya Beni, kwa sababu mwalimu alikuwa so fascinated, huyu mtoto wa Kiswahili ameyajua wapi haya? In fact akamuita hapo nasisitiza umuhimu wa mentor. Yule mwalimu akamuita akamwambia, "Beni, tell me more, haya mambo umeyajuaje?" Kwa polepole, ah, unajua yani mama yetu huwa anatung'ang'aniza kusoma vitabu. Akasema really? Akaambia umeshasoma vingapi? Akaanza kuvitaja, akasema really? Sasa kuanzia sasa muda wote kwako wote wa ziada wa kucheza, Beni, utakuwa unafanya kazi ofisini kwangu, utakuwa unanipangia vitabu, huenda utaongeza na vingine. Leo Beni huyu mtoto wa Uswahilini ndio huyo the best surgeon in the world. Nguvu ya mama yake. Kuwa mama wa Beni nyumbani kwako, kuwa baba wa Beni nyumbani kwako, timiza wajibu wako. Leo katika kipindi chetu hiki tumezungumzia swala la ajira na umuhimu wake. Tumeangalia faida za ajira, tumeangalia changamoto zilizoko katika ajira. Sasa napenda nitoe ushauri kwa makundi maalum. Kwanza, kwa wazazi. Wewe msikilizaji wangu ambao una watoto wako sekondari, wengine wanaelekea vyuo, usiwalee watoto wako kama kuku wa kienyeji. Chukua central role katika mentoring yao. Wafahamu watoto wako, angalia ndoto zako, zishape kutokana na exposure yako, uelewa wako, ili kuwafanya waweze kufanikiwa katika ajira na mambo mengine yote watayofanya katika maisha yao. Kwa wewe msikilizaji wangu ambaye uko kwenye ngazi ya maamuzi, hapa nazungumzia policy makers, nazungumzia wanasiasa, nazungumzia watu walioko wizara ya elimu, sio wizara ya serikali za mitaa na kadhalika. Nyinyi ambao mko kwenye ngazi za maamuzi, nitoe ombi kwenu, mna nafasi muhimu katika maisha yetu, mna nafasi muhimu katika maisha ya mbele ya vijana wetu. Kwa utafiti wangu mdogo, naona kuna changamoto kubwa sana ya watoto kupata guidance, career support. Sisemi kwamba curriculum haipo kwa sababu sielewi, sina uhakika, lakini naangalia nayoyaona mtaani, naangalia vijana ambao wanasoma, ukiwauliza mambo ya career they are blank. Sasa unajiuliza kama huenda curriculum haipo, huenda haifuatwi, huenda ifanywe inavyotakiwa. Wito wangu kwenu, naomba mkiweke hiki kitu katika curriculum kiweze kupewa nafasi za kutosha, kwa sababu tunazungumzia wazazi wa wasapoti watoto, lakini kuna wazazi ambao hawana nafasi, hawana uelewa kiasi hicho, lakini hawa ni watoto wa Kitanzania, hawa ni watoto wetu, eh? Sisi Karakana Mkwanja tutajaribu kwa uwezo wetu, lakini naamini nyinyi kama policy makers mkiliweka katika nafasi sahihi, tutahakikisha taifa letu linapata vijana ambao wanajitambua, wanajielewa, wanakuwa na appropriate career path. Nipende kuambia tena kwa haya na mengine mengi yanayohusu utafutaji, yanayohusu wealthcreation, endelea kutufuata katika YouTube channel zetu za Karakana Mkwanja na social media page zetu zote. Tumejipanga, tumejizatiti kwamba taifa hili ni letu, tusiwe walalamishi. Kila mmoja ashike tofali lake kumtengeneza mama Tanzania. Sisi Karakana Mkwanja tunataka kudili na vijana wafanikiwe ili taifa letu lifanikiwe. Asante sana.